Alright, welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tunataka kuzungumzia kisanga ambacho kimefanyika huko Kahawa West, yani kaunti ya Nairobi, ambapo building moja ilianguka, mtazamaji Papa Ronah TV. Na hii building ambayo imeanguka, ukumbuke kwamba tuko na gavana, tuko na senate, tuko na ma MPs, tuko na watu wote wakuu wa serikali, mtazamaji Papa Ronah TV. Hii building ambayo imeanguka, mtazamaji Papa Ronah TV, ilikuwa imeenda mpaka 7 floor. Mtazamaji Papa Ronah TV, wakati mwingine sasa tunafika mahali tunasema wenyewe viongozi wetu wa serikali wamesahau kazi yao. Unapoangalia, mtazamaji Papa Ronah TV, ile building ni ile ambayo ilikuwa yani walikuwa wamesha notice kitambo kwamba hiyo building inaweza anguka, lakini swali langu ni je, mbona hawakuangusha hii building mapema ama wakahamisha watu mapema, wakasema kwamba watu wakahame, wakawahamishe juu, maana najua Wakenya wengi lazima wahamishwe ndio wakaweza kutoka. Hii building ilikuwa inaenda mpaka 7 floor na hii building imekuwa store kubwa ya Equity. Kulikuwa na Equity Afya imekuwa hapo, na mtazamaji Papa Ronah TV, kulikuwa na wakahasa ambao walikuwa wanaishi hapo, kulikuwa na tenant ambao walikuwa wanaishi hapo. Mtazamaji Papa Ronah TV, ukitaka kujua macartels wamejaa katika nchi yetu ya Kenya, unapoangalia hii building ilikuwa ni building ambayo ni mzee sana, lakini ukiona decoration yake inakaa mpya. Mtazamaji Papa Ronah TV, hii building imeweza kuwa, kuna watu ambao walikuwa wameweza kuhama already na kuna wengine ambao hawako wamehama katika hii building. Na hii building tunapoongelea hivi, hakuna hesabu yoyote ambayo imejulikana mtu aliyepata yani watu ambao waliumia ama waliweza kuangukiwa, lakini hesabu ambayo wanasema kwamba hao watu wengine, kuna wale ambao walikuwa wameweza kuhama leo na kuna wengine ambao walikuwa wameweza kuhama jana na ile siku zingine, but kuna wale watu ambao hii building imeweza kuangukia huko ndani na mpaka sahizi hakuna mtu yote ambaye anajua hesabu ya watu ambao wamepata shida ama wameangukiwa na hiyo building hapo hivyo. Mtazamaji Papa Ronah TV, hii inaashiria kwamba uongozi wa nchi umefeli kabisa ya kulingana na hii serikali yetu ya UDA. Mtazamaji Papa Ronah TV, inahuzunisha sana mtu ambaye yani kuna watu ambao wanafaa waangalie mazingira, lakini hii building imeweza kukua hapo hivyo, hata baada ya kugunduliwa kwamba inaweza anguka, hakuna mtu yote ambaye aliweza kukuja akaweza kuwaforce wale watu tena ambao walikuwa wanaishi hapo wakaweza kutoka. Hata ile store ya Equity Afya ikaweza kuondolewa mpaka ile wakati imefika wakati wa mwisho, ndio unaona hiyo store ya Equity bado imekuwa hapo, Equity Afya kuna wakazi ambao walikuwa wanakaa katika ile building, na niko sure hata landlord alikuwa anachukua bado rent. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, inahuzunisha sana wakati tunapoteza Wakenya kwa vitu ndogo ndogo kama hizi. Kenya kumekuwa na visa mbaya mbaya, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii inamaanisha kwamba viongozi ambao tuko nao wanalalisha klasi. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, hii building, mtazamaji Papa Ronah TV, unapoiangalia hivi ni building ambayo inakaa vizuri, inakaa muundo mzuri, na huyo niko sure huyo landlord the owner of the house hata hakufurahia wakati walipo notice kwamba hii nyumba inaenda kuanguka. Na swali langu ni je, mbona hawakutolewa mara hiyo hiyo? Hata hiyo Equity Afya haikutolewa, na mbona hawajatoa hesabu yoyote ambayo watu ambao waliangukiwa na hii building? Hesabu ambayo inatolewa tu ni watu ambao walihama, lakini ukifuatilia vizuri sana kwa ukarimu, kuna wale watu ambao wameweza kuangukiwa na hii building. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, hii inaashiria kwamba Wakenya sometimes pia sisi tujitolee, maana hii serikali imefail na si ya kushughulikia mwananchi, ni ya kushughulikia maslahi yake. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, ni huzuni sana. Kwanza pole yangu kwa wale ambao walipata huo msiba, na unaweza kupata hiyo building ni ya cartels. Hata saa hizi tunapoongea hivyo, hakuna mtu yote ambaye amechukuliwa hatua, hata mwenye hiyo plot ambaye alikuwa amejenga hiyo plot na hakuwa anafanya maintenance na amejenga mahali maybe mahali palikuwa mahali pabaya. Hata unapoiangalia ni building ambayo inaonekana kwa Kwa nje ni mzuri, lakini maybe ndani hakuna uzuri wowote. Mtazamaji Papa Ronah TV, hii inaashiria kwamba Kenya tuna fail na tunaenda vibaya. Watu wanakufa kiholela holela. Mtazamaji Papa Ronah TV, je, ni nani wa kublame hasa hapa ambapo kisa kama hiki kimetokea? Ni yule tenant ama ni yule landlord ama ni serikali? Enda kwa comment section, mtazamaji Papa Ronah TV, nataka jibu yako kwa comment section. Hapa tunayo serikali ya kaunti. Serikali ya kaunti inafaa iangalie mazingira ya mwananchi ambaye mkazi wa Nairobi. Na swali langu ni kwamba hawa watu ambao wameangukiwa na hilo jengo wataweza kulipwa, na wale watu ambao waliweza kuambiwa wakaondoke wamelipwa ama kulienda aje? Maana kuna wale watu wenye mimi hujua hulipa rent yao before, wanalipa rent yao kama miezi 3. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, tunataka tuangazie sana sana ni nani wa kublame ama ni nani wa kulaumu. Hii inamaanisha kwamba serikali imelegea, serikali imelegea. Wakati serikali inalegea, inaangalia vitu ambavyo si za manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Tunapoteza watu kila wakati. Hii nyumba ambayo imeanguka ni nyumba ambayo imekuwa imebeba, ni nyumba ambayo imebeba tenant wengi sana, nyumba ambayo iko na Equity Afya Store. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, sijui uko na maoni gani kuhusu hii building, na kama hujaona, maybe hujakuwa umeona hiyo building venye ilianguka, nenda on YouTube Papa Ronah TV, TikTok Papa Ronah TV, Facebook Papa Ronah TV, kila mahali Papa Ronah TV utaweza kukutana na jinsi ile jengo lilivyoanguka na limeweza kuumiza watu na limeweza kuua watu. Lakini as tunaongea hivi, mtazamaji wa Papa Ronah TV, hakuna mtu yeyote ambaye amesema hesabu ya watu ambao wameumia ama wale wamekufa. Na inasemekana kwamba hii building imeweza kuwaua watu na imeweza kunusurisha watu wengine. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, ni huzuni sana wakati tunaona serikali haijali mwananchi ambaye aliweza kumpigia kura. Tunaye Gavana Sakaja, Gavana Sakaja ambaye sahizi anaangalia mambo na opposition na anaangalia mambo na impeachment ya Gachagua, amesahau kazi yake. Hii inaashiria kwamba wanasiasa wetu wako tu wanaangalia tu mambo na siasa, wamesahau tuliwachagua ili wafanyie mwananchi kazi. Wakati mwananchi anakufa ama anapoteza maisha kwa njia kama hizi, haipendezi kabisa, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Thank you so much, mtazamaji wa Papa Ronah TV, kwa kufuatilia Papa Ronah TV. Endelea kufollow Papa Ronah TV kila mahali, Papa Ronah TV.